Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi na wafanyabiashara wa eneo la Mwango la Ndege Kinyerezi wameonyesha hofu yao juu ya ufanisi wa daraja la Kinyerezi katika kuzuia ajali kutokana na daraja hilo kukosa kingo zinazotenganisha magari yanayopita na njia ya mchepuko kwa watembea kwa miguu. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuweka kingo katika daraja hilo ili kuepuka uwezekano wa ajali, kwani daraja hilo limekuwa likitumika na wananchi na wanafunzi wanaokwenda shule, hivyo kuhatarisha maisha yao.
Kwa watembeaji wa miguu hapa, changamoto yao hasa hasa wanaotembea pembeni hapa ni hatari sana, kwa sababu serikali kama serikali tunaiomba wawekewe kinga kidogo, ili wapate kunani wakati wa kutembea wawe na sehemu ya kushikia. Naona ni hatari sana kwao.
Barabara kweli imekuwa shida kutokana na kuna ajali napo pia zinajitokea. Kuna bibi hapo ambaye alipata ajali kutokana na hiyo barabara, alipushiwa na gari hapo akaanguka chini ya daraja. Sema bahati mbaya au sio nzuri, alikuwa anaitwa Bibi Amina hapo, wengi wanamjua. Sema bahati mbaya sio nzuri kwamba ametangulia mbele ya haki, ila tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa wanawake wilayani Kiteto mkoani Manyara wanachangia vitendo vya ukatili vikiwemo ubakaji, hali inayochangiwa na tabia za kuiga maadili yasiyo ya Kitanzania pamoja na kukwepa majukumu yao. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wanawake hao wamesema kuna kizazi cha wadada wa kazi ambacho hakipati malezi mazuri kutoka kwa wazazi wao kutokana na wazazi kujielekeza zaidi katika utafutaji wa fedha kuliko kulea familia.
Kuta tunapotoka kwenda kwenye shughuli zetu tunawaachia watoto nini? Wasichana wa kazi. Yaani ikimaanisha kwamba hao mahosigeli. Mwisho wa siku unakuja kurudi unakuta mtoto wako kabakwa. Kabakwa na nani? Umeona? Sasa swala la kujiuliza sisi wakina mama, unakuta muda mwingi sawa tunaenda kuwatafutia watoto. Lakini sasa tunakuwa hatupati ile nafasi ya kuwahudumia wale watoto.
Hii yote ni sababu wanaume wengi sasa hivi wametelekeza familia zao. Unakuta mama anatoka anakwenda katika uzalishaji, maybe kwenye biashara au kwenye vikoba, na anaporejea huku nyuma anamkuta mtoto amebakwa.
Mama asubuhi unaenda dukani, mtoto anatoka Ngarenaro anaenda Bomani shule. Tumeamini bodaboda ndio wanaotulelea watoto wetu. Tumeamini ma house girl ndio wanaotulelea watoto wetu, na ndio maana kizazi cha sasa hivi tunakiita kizazi cha ma house girl.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wajasiriamali wadogo na wauzaji wa mihogo wenye mabanda ya kuuza bidhaa zao wamesema wanasumbuliwa na kushawishiwa sana wawekezaji wakubwa ili wapishe maeneo hayo wawekeze mitaji mikubwa kama baadhi ya wawekezaji walivyojenga eneo la ufukwe wa Koko. Wakiongea na EATV wamesema kuwa wageni wengi hususan kutoka nje ya nchi, ukiacha wazawa, wanapenda kufika ufukweni hapo na kupata vitu vya asili kabisa ikiwemo chakula cha asili. Sasa endapo wao wataondoka, kuna vitu wageni watavikosa.
Tulitegemea wajasiriamali wanavyokuja, wawekezaji wanavyokuja, sisi wajasiriamali wadogo wadogo tungepata push fulani, kwa sababu staili yao walivyokuja, walikuja wao kudili na masuala ya drink, so misosi. Sisi hapa tunauza samaki, inajulikana Coco Beach, Coco Beach, miogo Coco Beach, mishikaki Coco Beach. Lakini sasa hivi hata hao matajiri ambao wamekuja kuwekeza na wenyewe wanauza mishikaki, wanauza nyama kama tunauza sisi wanyonge. Lakini kikubwa mimi naomba niikumbushie tu serikali yangu, mama yetu anapambana mpira mwingi, anapiga mwingi Ulaya, Amerika. Yeye anajua kwamba wawekezaji anaowaita kuja Tanzania, wajasiriamali wake wadogo wadogo kama sisi tunafaidika.
Wafanye yao yote, ila kuanzia kwenye uwanja huu wa beach soccer mpaka koko ya miogo Ladoch, tuachiwe sisi tuwe huru na koko yetu, au sio? Kwa sababu wakisema kwamba mpaka sasa hivi kule Mivinjeni kule ambapo kuna washikaji ambao walikuwa wanakodisha mapira wanaogelesha, lakini sasa hivi ni uwanja sasa hivi. Inasemekana kwamba labda kuna watu wamechukua, sijui ni vipi, wanasema sijui ni hifadhi ya msitu, lakini hifadhi ya msitu wamekuja kuiona sasa hivi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.